Shirikisho la soka Tanzania TFF limesema zoezi la kuwapima umri wachezaji wa timu ya taifa ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 Serengeti Boys wanaojiandaa na fainali za mataifa Afrika huko Gaboni Machi mwaka huu litafanyika Jumamosi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam, afisa wa habari wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Alfred Lucas amesema zoezi hilo ni kuhakiki umri wa vijana hao kabla ya kwenda kushiriki fainali za vijana huko Gabon, ambapo amesema wanafanya hivyo ili kuepuka kuwachezesha wachezaji waliozidi umri wa miaka 17, kwani iwapo itabainika kuwa mchezaji amezidi umri wanaweza kufungiwa na shirikisho la soka Afrika. Aidha, Lucas ameeleza kuwa timu hiyo inaendelea vyema na mazoezi baada ya hapo jana kurejea kutoka bungeni Dodoma.
Wale tutakao baini mpaka Mei kwamba watakuwa wamezidi miaka 17, maanake ni moja kwa moja wataingia kwenye programu ya under 20 Ngorongoro Heroes. Maanake si kwamba wataachwa. Kuna michuano ya Afrika inahitaji vijana wa timu ya taifa ya Ngorongoro Heroes under 20, na sisi tulisema msimu uliopita hatuna timu ya under 20, lakini msimu huu tutakuwa nayo. Kwa hiyo hao watajoin huko. Wale watakaobaki kuwa na umri chini ya 17 na viwango vyao ndio watakaochukuliwa na kuendelea na michuano.
Serengeti Boys itashiriki fainali hizo baada ya timu ya Congo Brazzaville kutolewa mashindanoni kufuatia kukiuka sheria za soka za shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa kumchezesha mchezaji aliyezidi umri. Rajab Chwaya, Channel 10.